Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo tunakuja na Soka Afrika. Tunataka kukujuza kwamba miongoni mwa ligi ambayo imekuwa mbaya, yenye ushindani mbovu na yenye maamuzi ya kuchoka ni ligi ya watoto wadogo Cup. Watoto wadogo Cup imekuwa ni ligi yenye mvutano. Club United na Asco Otrua ilikuwa ni dabi ya kupiga ua, ikafika katika hatua ya mapena, lakini watu hawakuridhishwa na matokeo, hivyo ilileta vurugu, mashtaka juu ya mashtaka, na mpaka leo hii O3 wakakata rufaa wakasema kwamba hawajakubaliana na matokeo yoyote yale. Ligi imekuwa na ushindani mkubwa. Makabe kazulumiwa haki, ambayo yeye ndiye alikuwa amefunga mchezo, lakini sheria zilikuja kupindishwa na kusababisha vurugu ya sintofahamu katika soka la kambi ya Nyarugusu. Imekuwa ni aibu. Mtazamaji, sheria ni msumeno, lazima ukule sehemu zote, lakini sheria za sasa hivi kambini Nyarugusu zinakula upande mmoja. Mwenye chake anaimwa, asiyekuwa na cha kwake anapewa haki. Aibu kwa uongozi wa shirikisho ambao mara kwa mara watu wanatumia kulalamikia na kusema kwamba wao ni wala rushwa wakubwa. Pia vile vile maamuzi yanayokwenda kutolewa na bodi, kitu ambacho hakifai katika soka hili linakwenda kumwangusha mwenyekiti Abemel Kinwa ambaye mara kwa mara wengi wanazidi kulalamika kwamba uongozi wake umekuwa na utoposhaji na vurugu zisizokwisha. O3, Asco na Hashetrua ni maasimu wa muda mrefu, hivyo wameanza kutegeana na kutambiana. Ukituma barua ukipewa majibu, yeye anatuma barua ya kukata rufaa, na hivyo hii inakwenda kuonyesha kwamba ushindani wao wa mechi nyingine itakayokuja itakuwa imewaacha pabaya na itasababisha maafa mengi. Mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hii ni Soka Afrika ambao mara nyingi sana itakuletea uchambuzi mbalimbali unaokwenda kujiri kambini Nyarugusu, ambao tumekwenda kushuhudia vurugu za mshika mshike ambazo hazikukua na vipingamizi vyovyote vile. Mechi imekwisha vizuri kwenye hatua ya mapena, lakini bado watu walienda kupinga matokeo na kusema kwamba haiwezekani Ashitrua apite, O3 abaki, kitu ambacho kimezidi kuleta vurugu ndani ya kambi ya Nyarugusu. Na hii ni mojawapo ya kashfa ambayo inakwenda kumwangusha Kinwa, kwa sababu sheria zimeanza toka 2020 lakini zimekuja kufanya kazi 2025. The Fighter wamepass. Subscribe na kucomment na kushare link.